Sasa babako kajichanganya huko. Mama kucheki hivi, kamwona yule macho tu, anajua ndio yeye huyo. Sanamu inarudi hiyo. Wow, na ni nzito kinyama. Hebu tizama, ni adhabu hiyo. Watu wanachapwa ngoma iende juu. Chapwa ngoma iende juu. Si. Wow. Wao ajali hata mtu akifa. Sanamu inashuka hiyo babla.
ఏం పర్వాలేదు.
Zuia hiyo.
అడుగుల విగ్రహం 100 తలలైనా బలి కోరదా?
Vikram, nenda kazuia ngoma, nenda dondoka hiyo. Bonge la sanamu likidondokea watu na chinja wote hao. Si kamba imeshaisha, katokea mwanaume wa shoka. Kanipigia breki mtu mmoja tu. Ngoma ikatulia. Watu wote walishangaa. Nani huyo? Alafu kutaka kuonyesha sura yake. Hawa lazima wamheshimu huyu, ni jembe huyu. Hebu bwana. Ngoma ikaendelea kuvutwa namna hiyo. Bahubali. Watu wote walimshangaa. Huyu mtu ana nguvu kiasi gani? Wakaunga tela pale pale. Kaunga tela nyuma yake. Leta mkono babla. Wow, jamaa akaleta mkono. Sasa alipomtizama watu wanamfahamu. Halo. Huyu ndo Bahubali. Bahubali. Kaambia huyu ndo Bahubali. Bahubali ni mtu alikuwa anakubalika sana. Bahubali. Basi pale pale wakajikuta wanapata nguvu. Chapwa Bahubali. Bahubali. Hawa ni wale walikuwa wanamtii na kumheshimu Bahubali. Watu wanashangaa, leo Bahubali katokea wapi? Huyu ndo alikuwaga Bahubali. Mama akapata sapoti ya mume wake Bahubali. Ana imani kwamba mtoto wake atarudi tena. Paka wanyama kama tembo wanamheshimu Bahubali. Ni nani Bahubali? Basi na sherehe kapamba moto namna hiyo. Wow. Jamaa anapita na mmoja mmoja. Ngoma inaendelea. Sasa ni kwa sababu Avantika alimtuma amsaidie kulipa kisasi na watu watamjua kwa ile cheni aliyokuwa nayo, mpiganaji kutoka katika ukoo wao. Wengi waliingia msituni kwa ajili ya kutaka kurejesha tena utawala pindi itakapowezekana. Lakini hali ilikuwa ni tete kiasi kwamba mtu huyu alikuwa ameshajiimarisha na ana nguvu za kutosha. Kitu ikawekwa sawa namna hiyo. Bahubali, ile sanamu ikanyanyuliwa, sanamu ya dhahabu tupu. Mama akasema, ameona hilo ndio jembe langu. Sasa Raghu ana hasira kweli kweli, anataka tu kumuonyesha mama kumuua, atake anamtesa tu, akijua kamwe hataweza kutokea mtu wa kumsaidia. Sanamu ilisimama namna hiyo, lakini aliona aibu mwenyewe Raghu kwa sababu sanamu ilikuwa inatakiwa isimame ni ya Bahubali wala si ya kwake, kwa sababu kuna kitu Bahubali alishawahi kufanya.